Wacha kukaa. Tunaenda kwa Roho Yesu.
Keep up.
Watu wakiimba, mtu anafaa asimame. Utanyima hiyo miguu leo. Kwako tumaini sina, ila damu yake Yesu
ina wema wa
kutosha,
dhambi
zangu kuziosha. Kwako tumaini sina,
ila damu yake Yesu ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
haleluya, Tumaini sina,
Ila damu yake Yesu.
Haleluya.
Ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Naomba tu mtu mfungue mdomo yako. Imba hiyo nyimbo, imba hiyo nyimbo. Kwako tumaini sina,
Damu yake Yesu ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Baba wa mbinguni, jina lako liinuliwe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba, haleluya.
Hakuna kama wewe.
Wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Haleluya. Hakuna. Haleluya. Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Baba.
Baba wa mbinguni.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Baba.
Baba wa mbinguni.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Baba.
Baba wa mbinguni.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Haleluya. Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Haleluya.
Baba wa mbinguni.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Haleluya.
Baba wa mbinguni.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Baba.
Baba wa mbinguni.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Haleluya.
Baba.
Baba. Hakuna. Haleluya. Hakuna.
Kama wewe.
Baba.
Baba wa mbinguni.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Haleluya.
Baba wa mbinguni.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Baba.
Baba wa mbinguni.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Haleluya. Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Baba.
Baba wa mbinguni.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Haleluya.
Baba wa mbinguni.
Baba.
Hakuna kama wewe.
Haleluya.
Wa mbinguni.
Baba.
Hakuna kama wewe.
Baba.
Baba wa mbinguni.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Baba.
Sikia hiyo nyimbo imekupeleka mbali. Kuwa pamoja na Mungu. Kuwa pamoja na Mungu. Kama uko hapa na unateseka kwa maisha yako, ujiombee. Haleluya. Amen. Naona tunapata tu wageni, wageni. Next Sunday tunapata watatu. Haleluya. Lakini tujikase. Hii kazi ya Mungu iko na vita. Ukiona umechukiwa kwa njia zote yenye unapita, jua uko na Mungu. Ukiwa tu unagombanishwa, ukiwa umechukiwa kwenu mpaka umekosa zamana karibu na binadamu, lakini hujakosa kwa Mungu. Haleluya. Amen. Hiyo worship ilikuwa inanifinya sana, nikasema nimepoteza wakati, lakini asante kwa kupata tena. Najua ukipata nafasi kidogo finyilia hapo. Ukipata kusifu, sifu kabisa. Kuna siku utakosa. Haleluya. Kuna siku tutakosa kufanyia sifa. Kuna siku utakosa kutembea. Ile wakati umepata, tumia. Haleluya. Amen. Naona mmesinzia, mmelala. Haleluya. Lakini kitu moja, ombeni Mungu sana. Tuko na vita. Najua shetani anakuenda tu karibu na yeye. Ako tu karibu na Mungu. Wanatembea wote. Ukikosea hivi anakupokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mahubiri mingi, lakini nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana. Nimesikia nimeingia mahali. Nimeingia mahali pa safe. Nimeshaingia mimi. Kama wewe hujaingia, mimi nimeona nimekuja hapa. Haleluya. Nimefunguliwa. Nikiona Mungu akifanya jambo, nasikia tu nimeenda. Nasikia tu na furaha. Nasikia tu ikikombolewa mwenzangu, nasikia ni mimi ndo nimekombolewa. Haleluya. Tuko na mkono kubwa ya Farao na tushika. Kuna wenye wanatujaribu sana kukosesha hii njia ya Mungu, lakini hatuwezi. Usi lose hope kwa hii kazi ya Mungu. Usione kama hujafanyikiwa, lakini hii madhabahu utafanyikiwa. Haleluya. Hapo ndio kuna maji. Ukiona hujaenda mbele kwa maisha yako, kuja hapa. Si lazima ikuwe Sunday. Hata kama ni Monday, hata kama ni kesho. Ukiona tu umepungua kidogo kwa mwili yako, kuja hapa. Hapa kuna dawa. Haleluya. Hapa kuna dawa. Hatuwezi tamani hizi zile za chemical. Haleluya. Wacheni tu niwaambie siri. Mimi ni Masai, lakini sijawahi kunywa dawa ya chemical. Sijawahi kanyaga hosi. Na si ati kupenda kwangu. Wengine wanagonjeka wanakufa. Wengine wanagonjeka wanalala hospitali mwezi mzima ama mwezi 3, mwaka. Lakini mimi sijawahi lala. Sijawahi kanyaga hata nipite mlango ya hosi nje. Hivi. Ni mimi ndo naenda kudungwa? Hapana. Haleluya. Nataka nikuombee tu nikwambie, ukikuwa pamoja na Mungu hautadungwa na wewe. Magonjwa kidogo haitakuweza. Najua Mungu amemwambia watumishi wake, mimi nitawaombea kila siku. Kwani nyinyi mtapata nguvu lini mjiombee? Haleluya. Tunafuata dadi yetu, lakini hata naye atachoka kuombea sisi. Najua naye ataenda mpaka vita yake itakuwa ngumu, na sisi ndio tunamsaidia. Haleluya. Tukikosa kumsaidia, tumuombee na yeye familia yake, hata na yeye anatuombea sisi. Kwani unadhani atalala?
Akienda saa hii hata lala, yeye hapatangi usingizi akiwa vita yetu. Haleluya! Na sisi ndio tunapotea, anaenda kuturudisha. Haleluya! Mimi sitahubiri sana, nimemaliza.
Umehimizika, sivyo? Umehimizika, ndio nimetumia hilo lugha. Umehimizika wewe, unasikia umehimizwa. Elewa ametoka wapi. Sijui kama unanielewa. Kula ametoka ni kugumu, ile mila yao ni ngumu. Kutoka ndani ya hiyo mila ni gharama ya Mungu. Na kwa hivyo ukiona anafurahia na kushangilia, sasa wewe unaona ananyamaza kwa sababu nafurahia ndani ya moyo, nasema Mungu asante, muinue tena na tena na tena. Hallelujah. I'm telling you, God is going to revive the church in a big and strong manner. Amina. Akamwambia kama kuna mtu yeyote huko nje alikuwa anakudanganya na kwambia hawa ni kuisha wanaisha. Sisi ni kuinuka tunainuka. Ni kuendelea tunaendelea. Siku ile utatupata tumeanzisha kanisa Transmara, ujue sasa mambo ni haya. Na tunasonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na make sure kanisa lipatikane Kajiado. Make sure kanisa lipatikane Narok. Tuko pamoja? Na Mungu atatusaidia. Maana likifika Kajiado hiyo tayari tumeingia Ukambani, tunatoka Masaini tunaingia Ukambani, tunaenda hivyo Kibwezi, tunaingia kwa Wataita, tunasonga pale Mariakani, tunaingia Mombasa, tunapata Wadiko kule, tunaingia kule Giriama. Yesu anatenda makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu ni wa kabila zote. Tunaelewana vizuri? Na kabila zote zinafanyika kabila moja linaitwa kabila la Kristo. Haikatosha. Unajua saa hizi ndio mara nyingi unakuta Mkisii anaongea Kikisii, Mkikuyu anaongea Kikuyu, Mluya anaongea Kiluya, Masai anaongea Kimasai. Wacha tufike mbinguni, utashangaa lugha yako haiko. Utashangaa, let me surprise you. Lugha hizi zote tunatwanga ziko wapi? Hapa duniani. Ukikufa pa ukachukua mwili wa mbinguni, unachukua lugha ya mbinguni moja, ya mzungu, ya Mnigeria, ya Mkenya, ya South Africa, ya Madagascar, wote wanaongea lugha. So furahia ya kwamba umeitiwa katika familia ambayo ni ya ajabu, familia ya Kristo. Amen. I feel blessed. Tunataka sana sana hizi kabila za ndani kabisa hizi, Masai, wa Samburu, wa Marakwet, tuingie huku ndani hizi kabila zikamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. And even our Kenya will be a nice place to stay. Tunaelewana? Kesho hii tumesikia Msomali haokoke. Msomali akiokoka, we angalia huyu jamaa anaitwa Mohamed Aden, eh? Anaitwa Adan ama Aden Mohamed. Ya Adam Haji. Adam Haji akiongea unaanza kulia. Mama yake mzazi yake alipookoka hivi, baba yake alikata shingo. Kwa sababu ya kuokoka, baba yake alikata shingo ka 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 na akaweka hapo. Mchumba wa Adam Haji wa kwanza wanafunganisha harusi, watu ndio hao wametokea, wale wa watu wa msichana wamekuja wakasema ameokoka yeye, ameamua kuokoka yeye, anafuata Kristo. Hii ni kafiri, hii ni sijui wanaita nini kwa hiyo lugha ya Kiislamu, wanasema ni kafiri sijui what, yani kumjua Kristo ni kama we ni kafiri sijui nini. Mjumba wakangojea akifunganishwa harusi na Adam Haji, wakachukua mkuki wakadunga ndani ya sehemu ya siri mpaka ikatokea mbele, ikamua papo hapo, akaambiwa enjoy it. Wewe Mkenya umepewa nafasi ya kumwabudu Mungu, wewe unaringa. Umepewa nafasi ya Mungu, wewe umelala. Umepewa nafasi ya Mungu, wewe haumtafuti. Wasomali wale wanaokoka wengi, akiokoka tu hivyo jua ameokoka, Msumero. Asipotoroka ni Msumero.
Huyo msichana, kulikuwa na msichana aliokoka, alikuwa dada. Na huyo msichana alipotungwa hiyo mkuki, alikufa akiambia Adam Haji, "Adam Haji, usiogope. Mimi bado ni girlfriend wako. Nimekufa nikiwa ndani ya Yesu, tutakutania mbinguni." Bwana Yesu asifiwe sana. So, unajua if there is a country that has liberty to pray and worship and shangilia ni Kenya. Kenya, because of our constitution. Constitution ya Kenya unajua inawapatia Wakristo upper hand ya kuabudu Mungu popote, ya kushangilia popote, ya kuomba mkiwa popote, na hakuna mtu atakugusa. Sio Somali. Somali ni nchi ya maharamia. Somali ni nchi ya Waislamu wa siasa kali, siasa pofu. Hebu sikia, ukiwa Somali ukitaka kusoma Biblia na kuja na kurarulia, unasema nataka kitabu ya Genesis chapter 24. Natafuta karatasi ya Genesis 24 na irarua, naenda kwa choo na kupatilia chini ya mlango ya choo. Unaichukua ukiwa ndani ya choo. Unaisoma, unaisoma, ukimaliza unarejesha. Tena nachukua napelekea mwingine. Mungejua vile watu wanatafuta hili neno. Na wewe uko nalo mpaka kwa kitanda, mpaka umeweka Biblia kwa kitanda mbele unalalia na hata uelewi kile kiko ndani ya Biblia. Mungu atusaidie. Be sober. Amka kwa usingizi, kwa usingizi. Tafuta huyu Mungu kwa bidii, maana kama vile kijana amesema, days are coming ambako mpinga Kristo ataamka. Na atakapoamka, worship itanyamazishwa, praise itanyamazishwa, kuabudu Mungu kwa soko itanyamazishwa, kuabudu Mungu kwa makanisa kutanyamazishwa, na watu wataanza kuchinjwa. And you are destined for that. Omba Mungu ya kwamba asikupate, huo umekufa. Lakini kama utakuwa hai, hatakupata. And that's the time now, mpinga Kristo ataamka na namba yake ya 666. Hauzi, haununui. Ila huo umekubali nini? Namba hiyo ya chapa. Hapo ndio sasa watu watajiokoa na damu yao. Wacha Mungu atubariki. Na Mungu abariki mchungaji wetu. Amen. Tumwambie nini akirudi Pokot? Aambie Wapokoti nini? Awasalimie sana. Amen. Na mtaenda huko lini? Anaitanga kitu inaitwa bustanga. Mnasikianga wale watu mnasikia Radio 47, bustanga. Sasa hata huyu anahitaji bustanga. Yaani tuende tumpelekee injili huko, tumuinue ajulikane vizuri. Amina. Amen. So man of God, ukirudi Kitale karibu na Wapokoti, waambie Wapokoti kuna watu huko Kiambu wanawapenda. Na tunapanga siku moja tunakuja huko. Na Mungu atatukuinua. Amina. Na yeye je, awaambie nini?
Bwana asifiwe. Yaani wacha Mungu awabariki sana. Apanue malango yenu, afungue maisha yenu, iliyofungwa ifunguliwe, baraka zimiminike katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana. Mungu amani awabariki. Tarudi leo, tapeleka salamu zenu na wakaribisha kule Mitua, karibu na Wapokoti, muone wameacha mambo mengine, wanatafuta Yesu. Bwana asifiwe. Mchungaji Bishop amesema hapa, nimejaliwa mimi naye na dada moja akatoka kule Baringo, ni karani wa kanisa. So kule mimi nahubiria kabila zote. Sina kabila moja wala Bukusu wala kabila ingine. Kabila ni Wasabaot. Hata kule Mount Elgon tutaenda tuhubiri Injili. Kule mahali pote tutaenda Injili. Barikiwe sana.
Unajua Baringo ni watu gani? Baringo ni watu gani? Baringo ni mchanganyiko. Kwa information. Kuna Wamasai Baringo, kuna Watugen, kuna Wamarakwet, hata kuna Wakisii wako huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mtugen ndio tunataka huko. Mtugen huko ndio tunataka. Ile kabila ya Moi. Moi amesema hiyo ndio tunataka. Amina. Wakiokoka hao tunafurahia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tuko pamoja? Amen. Kuna matangazo mzee wetu. Na leo mzee mmetukasirikisha. Mmetukulia.